Dakika 90 zimetamatika, tumeshuhudia timu ya taifa ya Tanzania leo ikiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kwanza, mlitarajia hiki ambacho kimetokea?
Of course tutarajia, kwa sababu timu ya taifa imeandaliwa kwa muda mrefu. Kuna nyakati walienda Misri, kuna nyakati wakarudi wakaenda Arusha kule Karatu kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo kwa aina ya mpinzani ambayo tulikuwa tunakutana naye leo Burkina Faso, nilivyoangalia na nilivyoiangalia Stars ilivyopili kuwa chini ya kocha Morocco, niliamini chochote kinatokea na kweli kimetulipa. Tumepata magoli mawili safi kweli kweli. Tunarudi tena kwenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo unaokuja. Unaposhinda mapema ndio unajihakikishia zaidi kufuzu katika hatua zinazofuata. Wanasemaga biashara ni asubuhi, mahesabu jioni. Kwa hiyo biashara tumeianza vizuri, tunasubiri kuja kuona mahesabu yatalipa au vipi.
Kila mmoja ukimuuliza alikuwa anakuambia Burkina Faso ni wa kawaida sana kuliko Tanzania. Tanzania kuna nini haswa mpaka tumeanza kuwachukua dharau mataifa mengine?
Burkina Faso walikuja wakacheza Mapinduzi Cup, wakafungwa na Zanzibar Heroes. Sasa kama Zanzibar Heroes anaweza akambiti Burkina Faso, why not Stars ambao ni mchanganyiko wa Zanzibar Heroes na Tanzania bara? Kwa hiyo tuliamini tutashinda na tumeshinda, na focus yetu ni mchezo unaokuja. Umemwona kwanza Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala?
Unasema
Umemwona kwanza Mohamed Zimbwe Shabalala?
huyo mchezaji wa Simba?
Kapiga mipira mara 60 yote successful, hajapoteza mpira hata mmoja kwenye dakika alizocheza.
Huyo wa Simba?
Wa Simba gani wewe? Zimbwe yuko Simba shehe mtu.
Mchezaji wa zamani wa Simba.
Sisi tunaongelea saizi hapa Taifa Stars, nyie ndio mnataka kuleta Simba na Yanga. Lakini Zimbwe si mmemuona wote?
Mimi nimemuona.
Hapa chizi anatokea tu chizi mtaani anakuambia maji ya jioni. Sasa kwenye mechi ilivyokuwa inaenda vile, zile dakika zilivyokuwa zinayoyoma vile, nani mzee mule ndani? Zimbwe mimi nadhani nilikuwa namuona akitoka Mzize kwa udogo, alikuwa anapata Zimbwe. Oya, what a player. Yaani Zimbwe namuona kama misimu mingine 7 hivi ya kukinukisha kwenye ligi ya Tanzania.
Okay.
Timu gani hapo?
Sasa kuhusu timu ndugu yangu hiyo sijui. Mmemwona Clement Mzize? Mmemwona Mzize?
Mimi nimemuona mzee.
Kwangu mimi ndo man of the match. Faisal amefanya udambu udambu mwingi, amewapiga watu matobo, amefanya skills za kutosha. Lakini sio fair kwenye mechi ukiniambia Clement hajawa man of the match. Okay fine, Clement hajawa kwa sababu labda ameonekana kwenye moment ya penalty au moment kadhaa. Vipi kuhusu Mudathiri? Kwangu mimi ukiniambia mchezaji mwenye work rate kwenye mechi ya leo kubwa kuliko mchezaji yoyote, nitakwambia ni Mudathiri na Clement Mzize. Sijui wametumia kigezo gani kumpa Faisal, lakini kwa sababu wamempa mtoto wa nyumbani. Angekuwa amepewa Burkina Faso ninge reason sana, lakini kwa sababu imebaki nyumbani tunasubiri mchezo unaokuja. Ila kwa leo kwangu mimi man of the match ni Clement Mzize.
Bwana Yusuf Kagoma amekukosha kwa kiasi gani?
Binafsi amecheza kawaida. Yaani wako wachezaji ambao naweza nikawarate wamecheza kwa ukubwa. Zimbwe amecheza kwa ukubwa. Mudathiri amecheza kwa ukubwa. Faisal amecheza pia vizuri. Mfungaji wa goli Sop katika kipindi cha kwanza amecheza vizuri. Lakini kwa Kagoma hakucheza vibaya wala hakucheza kwenye performance kubwa kama tunavyomfahamu. Nimemwona Kagoma akicheza na Simba Sports Club. Anakuaga kwenye performance kubwa kweli kweli. Kwa leo utabaki tu unamsifia. Ndio maana mimi mechi ilivyokuwa inaisha nikamwambiaje, maajabu mechi inaisha Kagoma hajapewa kadi. Lakini hata dakika hazijapita mbili akapewa kadi, mechi ikamalizika. Kwa kwangu mimi hajacheza vibaya wala hajacheza vizuri. Waliocheza vizuri nadhani ni Faisal, Clement na Mudathiri.
Kuna namna Mudathir alikuwa akilalamika wakati akipewa kadi ya njano. Inastahili kwa jicho lako ukiona ni dhahiri kweli ile ilikuwa kadi ya njano akistahili?
Of course ilikuwa ni kadi ya njano, lakini unajua Wazanzibari, hakuna Mzanzibari yoyote anacheza kiungo atapewa kadi afu ataacha kulalamika. Kwa hiyo nilimuelewa Mudathiri. Na kingine nadhani nampongeza big brain defender Dickson Job. Moment ya goli la pili kila mtu alikuwa ashaamini imekuwa offside, kwa kuonyesha nini maana ya captain, nini maana ya kiongozi uwanjani. Analalamika, mwamuzi anamsikiliza, wanarejea kwenye VAR, tunapata goli la pili swafi la kideoni. Kwa hiyo kwangu mimi shujaa, ukimtoa huyo man of the match, shujaa mwingine kwenye mchezo wa leo ni Dickson Job. Ameweza kutoa ile amri kama captain na nahodha kwenye timu, mwamuzi akampa pressure, mwamuzi akaenda kwenye VAR akasikilizia, akamwambia ni goli, ngoma ikarudishwa kati, Zimbwe akaondoka, Zimbwe akaondoka, Zimbwe akaondoka. Zimbwe ana mabalaa sana. Hii chani ikiisha hapa, ligi ikianza, ngao ya jamii ikianza, so alisema Zimbwe ni mzee. Tutajua kama Zimbwe ni mzee au sio mzee.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Bana mlikopo kwenye harusi.
Harusi tulikuwa yani kama sio kurejea Dar es Salaam, hii chani ingepooza. Hii wiki nzima ilikuwa ya Alikamwe na harusi tumejua kuitendea haki.
Watu mmelia.
Yaani ile harusi tumejua kuitendea haki. Watu wametambulisha wachezaji mpaka wamechana picha za viongozi wa timu nyingine, lakini wapi? Trending ilikuwa ni harusi ya Alikamwe na kiukweli imefana na tunamwombea baraka kwenye ndoa yake.
Watu mmelia. Mmemsema sana ex.
Mimi nitalia kwenye harusi ya da.
Kwa nini ex?
Mimi nitalia kwenye harusi ya da.
Ex kwa nini mlikuwa mnamwataka?
Maex, afu maex walikuwa wengi sio mmoja.
Unajua Alikamwe kila siku tunawaambia kaka oa, utuinspire vijana. Tunapoona sasa kaka yetu ameoa, ameanza kutuinspire vijana, lazima tufurahi. Na tulikuwa tunawacheka maex kwa sababu walikuwa hawajamuonyesha kaka njia safi ya kuishi, lakini mchumba aliyempata sasa hizi amemuelekeza kwenye ndoa. Kwa hiyo maex wote tukatupa kule, tukawa kwenye bize kwenye sherehe ya kaka, na sherehe imefana kweli kweli. Na shemeji mmemuona.
Shemeji mtu.
Sasa wewe kama unaelewa shemeji mtu, sasa kwa nini maex wasitupu? Na maex bado automatically tuko nao, kwa sababu shughuli zinaweza zikafanyika mkoani zikafana bila shughuli Dar es Salaam. Yaani hiyo shughuli inayokuja ya Dar, maex labda waende Kenya kwa muda. Kenya sinasikia kuna chani.
Na nyingine inakuja.
Sinasikia chani iko Kenya.
Haijaisha.
Nasikia chani ipo Kenya, ipo Uganda.
Haijaisha.
Sasa shughuli inaishaje? Ile ilikuwa ni shughuli ya kikeni, shughuli ya kiumeni itaanza hapa chani ikitulia tulia. Sasa hao maex waambie waende Uganda kwenye chani, waende Kenya kwenye chani, wakiona hata nauli hawana, wachukue boti za Mzee Bakhresa waende Zanzibar kwenye chani. Hapa Dar es Salaam tutaiteka wiki fulani hivi. Maex wote shughuli wanazo.
Kumbe maex wapo da hapo wamejazana.
Shukrani.
Maex wapo Dar, yani hii sio jambo la kuficha.